الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Ya kheri na baraka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanahadhara wote, mgeni rasmi amefika na bila shaka ni muda wa kuanza shughuli yetu. Wote karibuni sana. Kwa niaba Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa waalikwa, mahujaji wa kike na wa kiume, waalikwa wengine, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba nisome ratiba ya shughuli yetu ya leo ambayo vitendo vingine vishatangulia. Tutaanza kwa dua ya ufunguzi ambayo itasomwa na Sheikh Mziwanda. Asante Sheikh Mziwanda, acha nimalize kusoma ratiba alafu tutaendelea. Kitakachofuata baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Qur'an tukufu ambayo itasomwa na Ustadhi Ibrahim. Mashaallah, mwenyewe tayari yupo standby kwa hilo. Kitakachofuata baadaye ni matayarisho ya safari. Kuna afisa uhamiaji hapa atatupa ABC kuhusiana na masuala haya. Chengine, Mheshimiwa mgeni rasmi, na sheet Ustadhi Ibrahim atarudi tena inshallah. Maelezo ya kiafya pamoja na taratibu za safari na matayarisho yake yatasimamiwa na Dr. Ibrahim pamoja na Ustaz Hamis Gharib Hamis ambaye ni katibu wa taasisi yetu ya Al-Ikhlas. Itakachofuata baadaye ni maelekezo kwa mahujaji na kumkaribisha katibu mtendaji. Tayari mahujaji tuko pamoja? Haya. Itakachofuata baadaye ni nasaha na kumkaribisha mgeni rasmi katibu mtendaji. Tatizo simuoni, ndio maana naganda. Anakuja. Asante. Itakachofuata tena baadaye ni nasaha za mgeni rasmi mwenyewe Mheshimiwa Waziri wa Nchi ambaye yuko mbele yetu, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Alhaj Sharif Ali Sharif. Takbir. Chengine inashiki Ustaz Sulhaf yupo? Hajafika lakini anakuja inshallah khair. Tutamalizia na dua ya ufungaji na mwisho misala pamoja na mambo ya hapa na pale. Nadhani nikisema hivyo tunaelewana. Hakuna shida. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako tunaomba tuanze zoezi letu. Lakini kwa sababu ni masuala ya hija haya, hebu ile talbia Nikianza tu naomba tuende kwa pamoja. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Inatosha, asanteni sana. Sheikh Mziwanda, falyatafadhal.
إلى حضرة سيدنا مولانا محمد مصطفى كرام الفاتحة. لله الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت رفيقي في سفرنا وخليفة في أهلنا. اللهم أنت رفيقي في سفرنا وخليفة في أهلنا. اللهم اطوي لنا بعده ويسر لنا فيه. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يا لطيف يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. نستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Shukran jazila Sheikh Mziwanda. Mgeni rasmi, naomba tuendelee kwa nashidi kwa Qur'an samani. Karibu tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكر اسم الله ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. وأذن في الناس يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم واجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyil azim. Shukran. Jazakallahu khair. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kusema Sheikh wetu Alhaji Sharif, naomba tuendelee kwa maelezo ya kiafya ambayo yatatolewa na Dr. Idi. Tafadhali. Dr. Ibrahim Idi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi niende moja kwa moja kwenye mada, ni kwamba tunapokwenda inshallah, kama tunavyojua ni kwa msimu huu wa mwaka huu ni kipindi cha joto. Kwa hivyo kitu cha kwanza cha msingi tunachosisitizana mahujaji inshallah ni kutumia maji kwa wingi kadri inavyotakikana, yaani maji muda wote maji, kwa sababu kama tunavyojua kazi ya maji ni kupoza mwili. Wale watu wa magari wenye kuendesha magari wanajua injini ikiwa moto gari haipigi injini. Unafungua radiator unatia maji, injini inapoa, mambo yanakwenda. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ambacho tunasisitizana mahujaji ni kunywa maji, na maji ambayo tutakuwa tunakunywa tujiepushe kunywa maji ambayo ni baridi sana, kwa sababu ukinywa maji baridi sana kuna chansi kubwa ya kuja kupata maambukizi ya koo pamoja na mapafu. Kwa hiyo mwili utakushawishi upate maji baridi unywe, lakini kujitahidi sana kadri ya uwezo wetu tusinywe maji baridi, maji ya kawaida, lakini yale ya kujimwagia kwenye kichwa, kwenye uso, ukipata baridi hakuna tatizo, lakini kwa maji ya kunywa tunashauri tujiepushe nayo. Jambo la pili ni barakoa. Tunawaomba mahujaji wetu kwa kila mmoja ajiandae kwa barakoa tatu zile za kitambaa, kwa sababu utakuwa unafua, unaanika, unatumia, unafua. Ukinunua zile za kuvaa sawa, lakini sasa utakuwa unatumia nyingi ambazo zinaweza zikakumalizikia njiani. Kwa hiyo tukipata barakoa tatu inatosha. Swala jingine kwa vile tulisisitiza sana mahujaji wote kuchanja, na tarajia sote tumechanja, na siku ya tarehe 10 tukitoka kupiga mawe tukirudi Mina, kwa wanaume tutanyoa. Kwa hiyo tunasisitiza kama kila mtu atakuwa na mashine yake, kiwembe, kwa sababu maambukizi namba moja ya homa ya ini B ambayo ndio tumechanja kwa ajili yake yanapitia kwenye damu, na kule inakuwa siku ya tarehe 10 lazima ninyoe mimi, ninyoe mimi, na kwa kubwa. Kwa hiyo ukipata ukiwa na cha kwako, kitana chako, kiwembe chako, mashine yako, utapata kujisalimisha na maambukizi. Kitu kingine muhimu cha kuchukua kwa mahujaji, kuna vile vipochi vile vya kuvaa shingoni, vile vitatusaidia katika kuhifadhia vitu vyetu, kwa sababu siku ya tarehe 8 tunatoka Maka hoteli tunakuja Mina huku ambapo ndo ibada ya hija yenyewe inafanyika. Sasa ukiwa na kipochi chako cha kuvaa shingoni unapata kuhifadhia vitu vyako vyote. Kila unapokwenda vitu vyako viko kwenye kifua chako. Mwaka jana tulipotoka Mina tumeenda Arafa. Kutoka Arafa unakwenda Muzdalifa, baadaye unapiga mawe unarudi. Kuna baadhi ya taasisi kama tatu hivi zilivamiwa. Kuna wale wahudumu wa pale kwenye mahema Wahindi wale waliingia kwenye baadhi ya mikoba ya mahujaji wakachukua baadhi ya vitu. Tuliwasilisha hili swala kwenye mamlaka, lakini mpaka leo ndo uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo inahitajika sana kila mtu yani atunze mizigo yake. Kule kule Maka mwaka jana tupo Maka vyumbani, kuna hujaji mmoja wakati anatoka chooni anaingia anamkuta hujaji mwenzake anapekua waleti yake, alisahau mizigo aliweka tu pale kwenye kitanda. Kwa hiyo kamkuta anapekua pekua, si jambo zuri. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi katika kuhifadhi mizigo yake. Tukitoka hapo kwenye masuala ya vitu ambavyo tunapaswa kuchukua, nilieleza katika semina kwamba serikali mwaka huu ilituita madaktari na ikatutwisha mzigo mzito kwamba lolote litakalotokezea kwa mahujaji kuhusiana na afya, madaktari ndio watawajibika. Sheria zitachukuliwa na hatua, tukifika huku tutachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu za kimaadili. Kwa hivyo madaktari wameanza sasa kuwa wakali, kama tulivyosema kwamba tutaangalia, kwa sababu mara nyingi wagonjwa wanaanza kutokezea pale Siku ya tarehe 9 kwenda kupiga mawe pale. Pale ndio mambo yanapoanza kutimbuka. Kwa hiyo sisi kwa kuanzia mwaka huu tutaanza kuchuja watu ambao hawawezi kwenda, tutawashauri wasiende, watakwenda kupigiwa mawe. Ziko taasisi tayari zisha wapiga marufuku baadhi ya mahujaji wasiende kabisa, yani hawana safari. Wapo wagonjwa wa moyo, wagonjwa wa saratani, wajawazito, wagonjwa ambao wamefanyiwa upasuaji karibuni, wote kwa sheria kuanzia mwaka huu serikali imetutaka tusiwachukue hawa watu. Kwa hiyo watu ambao wana nia za kwenda kufanya hija wajue hayo mapema, kwa sababu unaweza ukajichanga, siku ikifika taasisi inakukataa. Na mimi nikikukataa napeleka taarifa kwenye mamlaka yangu. Kwa hiyo mgonjwa yule kokote atakapokwenda taasisi yoyote, ina maana hatachukuliwa, kwa sababu likimtokezea la kumtokezea yule bwana yeye atawajibishwa. Kwa hiyo kwa wale wenye nia ya kufanya hija wafanye hima wakiwa na afya ya kwenda kuhiji. Tukija kwenye safari sasa, inshallah siku ya kuondoka kwa mahujaji wetu itakuwa ni siku ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2025, ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Ndege itaruka saa 11:30 alfajiri na tutawasili Madina inshallah saa 4 kamili. Kwa hivyo hapa tuwe makini. Siku ya Ijumaa ndege inaruka Jumamosi, lakini usiku wa kuamkia Jumamosi, maana yake kwa huku kwa tarehe za Kiswahili itakuwa Ijumaa hiyo saa 6 kamili. Mahujaji tunatakiwa tushafika uwanja wa ndege Terminal 3 kule uwanja mpya mwisho kule. Siku ya usiku wa kuamkia Jumamosi itakuwa siku ya Ijumaa saa 6 kamili tuwe tumefika uwanjani mahujaji. Na tumeombwa na mamlaka ya viwanja vya ndege, kwa sababu tulikuwa tunafanya vikao nao mara kwa mara kwa ajili ya kuandaa safari, walituomba kwamba tujitahidi mahujaji tuwe tunaagana nyumbani kwa sababu ya kupunguza msongamano wa watu kule uwanja wa ndege. Kikao cha mwisho tulifanya siku ya Jumanne tarehe 12 mwezi wa 5, lakini tarehe 11 nyuma yake wale mahujaji wa kwanza waliondoka kwenda Madina, wametueleza kwa uwanja wa ndege kwamba kuna hujaji mmoja kaenda na mabasi 4. Kwa hiyo tuliangalie hili jamani. Hujaji mmoja gari moja inatosha, walobaki ndugu wazetu tunaagana nyumbani, na pia kujitahidi kina mama kuchukua watoto wadogo pia kwa usiku ule na kuwa si jambo zuri. Kingine ambacho wametuomba tukumbushe ni kwamba kwenye parking kule kuna malipo. Kwa hivyo kadiri utakapokaa na gharama za parking pale zinaongezeka. Kwa hiyo kuepusha mgongano wakati wa kutoka pale, watu wasafiri, ugomvi na nini, tulijua hilo kwa wasindikizaji kwamba kila ukikaa na gharama za kukaa pale uwanjani zinaongezeka. Tulichowaomba mamlaka na wametukubalia kwamba watajenga hema kule uwanjani na tayari wameshajenga. Hili ni kwa ajili ya mahujaji ambao watakuwa wanatoka Tanzania bara na wengine wanatoka Pemba ambao watafika jioni yake kwa baadhi ya taasisi. Sisi hatuna hao. Kwa hiyo lile hema tunaweza tukalitumia sisi tutakapofika, lakini hili ni kwa mahujaji peke yake. Kuna hema na viti vimewekwa, watakaofika mapema wanaweza kwenda pale wakasubiria mpaka sote tukiwa pamoja. Inshallah taratibu zitapangwa, alafu tutaanza safari yetu. Mimi nadhani baada ya hapo nimemaliza, lakini kitu kimoja nimesahau ni kwamba safari hii tutakuwa tuna magrupu mawili. Mahujaji takriban 80 wao wataondoka siku ya Jumamosi tarehe 24 na mahujaji 15, lakini hapa hapo tupo watatu tu. Sisi tutaondoka siku ya pili yake, siku ya Jumapili tutaondoka saa 12 kwa ndege ya Oman Air na tutafika Madina siku hiyo inshallah saa 10 za jioni. Nadhani baada ya hapo nirejeshe kipaza sauti kwa naam, nimekumbushwa kuhusu kilo za kubeba wakati wa kwenda. Wakati wa kwenda kwa ndege ya Saudi Airlines ni kilo 20. Kwa hiyo tujitahidi kabla ya Nyumba airport huku tupime kabisa mizigo yetu, kwenda 20 kurudi kilo 46. Mabegi mawili hayo. Alafu cha mwisho ambacho tulishakizungumza kwenye grupu letu, lakini tunakumbushana hapa ni kuhusiana na dawa ambazo zimekatazwa kuingia kule Saudi Arabia. Dawa ambazo zimekatazwa tuna wanasihi jamani, tusizibebe kwa sababu watu wamekuwa wakali, wakali sana wenyewe kutokana na mambo ambayo yanatokezea wakati wa hija, vitu vingi vinakuwa vinaingia. Hizi dawa za tramadol, dawa za magonjwa ya akili hawaruhusu. Ingawa ni kwetu sisi zinatumika, lakini kwa sababu ya vile vilevi vidogo ambavyo kwao ni ulevi, hawaruhusu tusibebe. Kama yote ambaye ana lazima kubeba hizi dawa, tuonane, tufanye utaratibu wa kumsaidia kuingia nazo. Dawa za presha, za sukari, mahujaji kila mmoja atachukua dawa zake. Kitu cha mwisho cha kumalizia kwamba ukifika kule kuna kadi za kuvaa tutapewa. Hizo kadi jamani ni muhimu, wewe sahau chochote, lakini hizo kadi kuvaa lazima uvae. Bila hiyo askari wakikukamata manake wanaondoka na wewe. Baada ya hayo nadhani nirejeshe kipaza sauti kwa shereheshaji ili aendelee na wengine. Asalamu alaykum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ibrahim Idi, tunashukuru kwa darasa yako. Tunashukuru kwa darasa yako. Naomba ile talbia tuirudie na tuende kwa pamoja. Inawezekana hii nyumba iungurume kwa kweli. Tuko pamoja? Haya, na tuanze. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Habari ya safari Sheikh Hamisi Gharib ataiendeleza. Sheikh Dr. Ibra pia alizungumzia hilo. Mgeni rasmi, naomba tuendelee kwa ruhusa yako Sheikh Hamis.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Alhaj Profesa Sharif Ali Sharif, ambaye pia ni katika mahujaji wa Al-Ikhlas mwaka 2023 kama sikosei. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taasisi ya Al-Ikhlas Sheikh Suleiman Mohamed Kombo, Alhaj Sheikh Thabit Darusi Faina, naye pia ni katika mahujaji mwaka huo wa mgeni rasmi 2023, daktari wetu Dr. Ibrahim, mzee wetu mlezi wetu Sheikh Abdul Wakil ambaye yuko nyuma yetu hapa, mashekhe yote mlokuwepo, mahujaji ambao tunakwenda nanyi miaka iliyopita, mahujaji watarajiwa, wageni waalikwa, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Shekhe wetu nimekumbusha Sheikh Ziwanda yutuombea dua, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa dhati kabisa tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ni uwezo wake na rehma zake Mola wetu kutuwafikisha kukutana katika mkutano huu ambao kila mwaka takriban unajirejea kwa mara moja. Si uwezo wetu wala si ujanja wetu, bali ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
La pili, tumshukuru sana sana mgeni rasmi, kwa kweli ana shughuli nyingi sana. Hivi sasa anatoka safari na akimaliza shughuli hii anarudi safari. Kwa hiyo amekuja kwa ajili ya shughuli yetu hii adhimu. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kweli kuonesha kuunga mkono kwake taasisi yake hii pendwa, taasisi ya Ikhlas, na kuacha shughuli zake zote kwa ajili yake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumwombea dua mwenye kumlinda, mpe nguvu zaidi katika mambo ya kheri. Kwa hiyo tunashukuru sana mheshimiwa, lakini pia kushukuruni nyote kwa kuweza kuhudhuria, kiwemo mahujaji watarajiwa mliopita na wote mlioalikwa katika shughuli yetu hii. Bila ya nyinyi, bila ingeweza endelea. Ikiwa niendeleze pale alipopaacha Dr. Ibrahim kuhusiana na safari. Bila shaka kama tunavyojua kwamba safari ni qit'atun min al-adhab, ni sehemu ya adhabu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ikirahisishwa vipi safari, basi ni sehemu ya adhabu, kwa maana inakuwa ina machungu na machofu na aina fulani za tabu na mashaka. Sasa tunatakiwa tujiandae kinafsi, kisaikolojia, kwamba tunakwenda katika jambo ambalo si la matembezi wala si jambo la furaha, bali ni jambo ambalo kidogo lina sehemu ya uchungu, lakini furaha yake inakuja baada ya kulimaliza, kwa maana kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata pepo yake. Kwa hiyo kama tulivyoanza kuelezwa hapa kwamba tunatakiwa turipoti ile siku ya Ijumaa usiku, kwa maana ya kuamkia Jumamosi. Hapo bila shaka hakuna kulala, manake saa 6, sijui utalala saa ngapi mpaka uamke hiyo saa 6 uweze kuwa ushafika airport. Kwa hiyo tunaanza kukosa usingizi pale. Lakini harakati zile za matayarisho, kupeki, kutafuta hichi na kile, yote hayo ni sehemu za tabu na mashaka. Lakini bila shaka tukitaraji malipo kwa hayo, bila shaka tutakuwa na malipo makubwa mbele ya Mola wetu, sababu hayapotei bure. Bila shaka yanawekwa, lakini kuwekwa kwake yanategemea na ile nia safi ya utendaji wa matendo yale. Kwa hiyo tutakase nia zetu, tutakase nia zetu kwamba sisi tunakwenda kutekeleza maagizo ya Mola wetu kwa wenye uwezo, lakini wakati huo huo tunakwenda kufuata mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tusiende kwa malengo mengine, twende kwa lengo kubwa la kutakasa nia zetu na kutakasa matendo yetu na kutaka radhi za Mola wetu. Katika safari yetu insha Allah kutakuwa na ibada wakati wa safari. Bila shaka swala tano hazisameheki kwa mtu yoyote, si msafiri wala si mkazi, isipokuwa msafiri amepewa ruhusa maalum ambazo ameruhusiwa kuzitumia. Kama tulivyoelezwa kwamba tunatarajia ndege kuruka saa 11 za alfajiri, na mategemeo kwamba wakati huo tutakuwa tushaingia katika ndege. Kwa hiyo tujitahidi kabla hatujaingia katika ndege tuwe tumeshatia udhu kamili kabisa kwa ajili ya safari yetu. Tujitahidi tuwe na udhu kamili. Ukishaingia kwenye ndege, ushakaa kwenye kiti chako, isiyo tena unakwenda msalani kutia udhu. Tunajua vyoo vya kwenye ndege havina nafasi nzuri. Kwa hiyo pale pale airport jitahidi Tujitayarishe kabisa. Bila shaka tutajitayarisha nyumbani, lakini kwa kuwa muda pengine utakuwa mrefu kuanzia hiyo saa 6 mpaka alfajiri, basi pengine tukajiweke sawa kabla ya kupanda ndege ili tukiingia tuwe na udhu wetu. Kwa dharura ambayo itayotukuta, basi tutaruhusika kuswali juu ya viti. Sawa? Labda iwe tumewahi kuswali kabla ya kupanda kwenye ndege, na jambo hilo kwa mujibu wa time tulizopewa si rahisi, lakini ikiwa litatokezea basi utaratibu ndio huu ambao tulioelezana. Kwa hiyo tujiweke standby kwa mambo yote, na vile vile tukiwa tuko safarini tunaruhusiwa kupunguza sala. Hatujui safari ndiyo safari. Time iliyopangwa ni kufika saa 4 za asubuhi kwa 5 katika mji wa Madina insha Allah. Lakini pengine imetokezea kwamba tupo airport bado, basi kutakuwa na ruhusa zile za kupunguza sala na kuchanganya. Sawa? Kutakuwa na ruhusa ya kupunguza sala na kuchanganya. Tunapunguza sala za rakaa 4, tunasali rakaa 2. Sala za rakaa 4 tunasali rakaa 2. Lakini sala hizo hizo tunaweza tukachanganya. Tunapenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Khalid Ali Mfaume. Mheshimiwa Katibu, karibu. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema kwamba ruhusa tumepewa za kuchanganya swala, sawa, na kuzipunguza. Kwa hiyo tunaweza mathalan ikitukutia dhuhuri na alasiri, basi tunaweza kuzichanganya tukaziswali mbili mbili, alafu ikawa tumemaliza fardhi zetu. Lakini msafiri pia vile vile anaruhusiwa kufungua, sawa. Hiyo pia ni katika ruhusa ya safari. Ukisafiri Ramadhani unaruhusiwa kula mchana siku hiyo. Kwa hiyo ukielezwa mambo kama hayo, basi yasiwe ni mageni kwako. Kwa nini tunaswali hivi? Kwa nini tunaswali hivi? Ujue tu kwamba msafiri ameruhusiwa mambo ambayo mtu mwingine hajaruhusiwa. Kwa hiyo tutakuwa na ruhusa hizo za safari, na pia vile vile tujitayarishe kwamba kule tunakokwenda tutapangwa na wenzetu. Kwa hiyo kitu cha msingi ni subra wakati wa kukaa na wenzetu katika vyumba. Pengine wewe umetaka hichi, yeye mwingine hataki hichi, basi ni kuvumiliana na kuchukuliana, sababu ni muda mchache, tusije tukaharibu ibada yetu kwa mambo ya muda mchache. Lakini kama tulivyoelezana pia katika semina zetu kwamba tutakutana na watu wa mataifa mbalimbali, na kila taifa lina tabia na hulka zake. Kwa hiyo ni vyema kujipamba na subra na kujizuia nafsi. Ikiwa una hasira au ikiwa una jambo jingine lolote, basi kuweza kuliweka pembeni ili usije ukaharibu ibada yako. Kwa hiyo nisizungumze sana, bila shaka mengi tumeelezana katika semina zetu. Kwa hiyo mpaka hapo tumuombe Mola wetu mtukufu atuwafikishe katika yale malengo mema tuliyoyakusudia, athibitishe azma zetu na atufikishe katika miji mitukufu tukiwa tuko katika hali ya uzima na afya na tukiwa katika hali ya uchamungu. Na kwa wale ambao Mwenyezi Mungu hajawapeleka basi nao awapeleke, na kwa wale waliokwenda basi Mwenyezi Mungu hawapeleke tena na tena. Baada ya kusema hayo, tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri na atuepushe na kila shari. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Sheikh Hamis Gharib. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako tunaendelea na shughuli yetu kwa kumkaribisha ustadh kwa ajili ya nashidi, na inshallah baada ya nashidi atakuja afisa uhamiaji kwa ajili ya kutupa ABC kwa masala mazima ya kiuhamiaji katika safari yetu. Ustadh, tafadhali.
Nianze kwa kutoa shukrani za dhati na pongezi wale wote wanaotuunga mkono na kutusaidia, hususan viongozi. Nianze kwa Mheshimiwa Sharif Ali Sharifu kipenzi, akiwa na Sheikhuna Muadham Khalid Mfaume mwenye yake maamuzi. Mheshimiwa Thabiti Darusi na Rai Bashiri natambua Ikhlasi na makubwa wapenzi. Ni wasaidizi nguli wa Ikhlasi wenye hekima zao na wanaochapa kazi. Ninaomba niwataje wasijesema nafanya ubaguzi. Yuko Sheikh Masudi, Sheikh Ramadhan Mwinyi, Sheikh Hafidh Rai, Sheikh Mselem Ali Mselem wa enzi. Ikhlasi na waheshimu sana na ninawathamini kwa yenu mapenzi. Kina mama msije mkasema nimewabagua, hapana, nanyi pia hamjasahauliwa. Yupo Mheshimiwa Raya pamoja hekima zake na kujitambua. Asha Ramadhani, Fari Hasani, Mwanakheri, Rahma Ameri na zaidi wote mnawajua. Fatuma Salum, Fatima, Safia Idi, Khadija Idi na Ghania, wote mmejitoa kwa hali na mali Ikhlasi kuilea. Nyote tuliowataja tunaomba katika maisha yenu Mola awape wepesi, wabariki na pepo kuwajalia. Amin, amin, amin. Nina salamu kwa wale wanaokwenda kuhiji, hii nguzo waifanye kwa kubwa juhudi, wasije wakafanya wajenzi au upuuzi, waitekeleze hija mpaka iwe makubuli. Mola tawapa nguvu iwe makubuli. Iwe mafunzo ya muda mrefu ya maneno na vitendo na viongozi wazoefu. Kila hujaji sasa amekuwa mzoefu, mafunzo yote yaliyotolewa na Ikhlasi. Taasisi ya Ikhlasi mashallah inasifika, kwa mahujaji wote wanaokuja Maka, Unguja, Pemba, Dar es Salaam kote inafika, viongozi wanawajibika, Ikhlasi mashallah. Tuiombeeni taasisi Ikhlasi, Mola awape kheri na wabariki, kila lilo baya kwao libariki, Mola walinde na mahasidi. Tuiombeeni taasisi Ikhlasi, Mola awape kheri na wabariki, kila lilo baya kwao libariki, Mola walinde na mahasidi. Huduma zao ni bora, hakuna asiyejua, na kama huamini waulize waliotangulia. Viongozi wa Ikhlasi wote wanajitambua, wameisoma dini na kazi wanaifanyia. Mwenyekiti hodari Sheikh Suleni na watajia, katibu wake Sheikh Khamisi asina doa, kuna madokta fania wanaijua, utatibiwa hapa mpaka Maka ukitua, utatibiwa hapa mpaka Maka ukitua. Nina salamu kwa wale wanaokwenda kuhiji, hii ni nguzo waifanye kwa kubwa juhudi, wasije wakafanya wajenzi na upuuzi, waitekeleze hija mpaka iwe makubuli. Mola tawapa nguvu iwe makubuli. Waliokwenda mwanzo
Taasisi Ikhlasi huduma zake ni nzuri sana, tokea awali mpaka tamati hija kukamilika.
Iko vyema mafunzo
Waliokwenda mwanzo taasisi Ikhlasi huduma zake ni nzuri sana, tokea awali mpaka tamati hija kukamilika.
mafunzo
Tuiombeni taasisi Ikhlasi, wape kheri na wabariki, kila lilobaya kwao liwe baidi, Mola walinde na mahasi. Tuiombeni taasisi Ikhlasi, Mola wape kheri na wabariki, kila lilobaya kwao liwe baidi, Mola walinde na mahasi. Hatuendi kupika uji, tunakwenda kuhiji, hivyo tujitahidi hija iwe makubuli. Hatuendi kupika uji, tunakwenda kuhiji, hivyo tujitahidi hija iwe makubuli. Mmetumia pesa na muda mwingi wa bia, mwende mukahiji, msende kufanya umbea, mkae mbali na kitu kitwacho ria, mufanye hija na malipo mkitarajia, tusiwe wajuaji tukifika Maka, tufate miongozo viongozi walotoa, kuna wanaopotea na wanaokufa, tuwe wasikivu tunapoambiwa. Hatuji kupika uji, tunakwenda kuhiji, hivyo tujitahidi hija iwe makubuli. Nafasi hii leo umeipata ya kwenda Maka kuhiji, hakika kuna wengine kila leo wanaitaka, ifanye vizuri usije kujuta, tukaitekeleza hija kwa ikhlasi, tusiendekeze simu kwa mapicha na kuchati, twakwenda tekeleza nguzo, sio kuuza chapati. Kila hujaji atambue anachokwendea. Hatuji kupika uji, tunakwenda kuhiji, hivyo tujitahidi hija iwe makubuli. Tuwe ni mabalozi tukisharudi Maka, kwa wale wote wenye nia ya kwenda Maka, tuelekeni ikhlasi kwa uhakika, itakuwa ihsani isiyo futika. Hatuji kupika uji, tunakwenda kuhiji, hivyo tujitahidi hija iwe makubuli. Hatuji kupika uji, tunakwenda kuhiji, hivyo tujitahidi hija iwe makubuli.
Ustadh ametughania na shiri ya kutosha, Allah mbariki. Anasema hatuendi kupika uji, tunakwenda kuhiji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba tuendelee. Kuna siku nimeona video moja ya Maka, mahujaji wanacheza karata, sijui inakuwaje, ina nafasi huko kweli eh? Wanapiga karata mwanzo mwisho, mtihani wallahi. Na nafasi tunaendelea mbele kwa maelekezo kutoka kwa afisa uhamiaji ambaye bahati nzuri na yeye ni miongoni mwa mahujaji.
Atatupa elimu kidogo kuhusiana na masuala ya kiuhamiaji. Sheikh ustadhi wetu Sheikh Juma Seif, karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, wageni waalikwa, mahujaji na mahujaji watarajiwa, narejea tena assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niko hapa na kwa kazi maalum ambayo nimepewa. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kuwepo hapa. Pili, kumwezesha, tunamshukuru mgeni rasmi kwa kuacha shughuli zake kuja hapa. Pili, tunashukuru wasimamizi wetu ambao wameandaa utaratibu wetu huu pamoja na mahujaji ambao watarajiwa ambao kwa mwaka huu tunategemea kwamba watahiji. Baada ya hapo mimi niko hapa kwa ajili ya kutoa mada au kusema kitu kuhusiana na swala zima la uhamiaji katika viwanja vyetu vya ndege. Kama alivyosema dokta pale ni kwamba huko nyuma kulikuwa na semina mbalimbali, walikuwa wanakutana na wenzetu wa ZAA wa uwanja wa ndege kule wa Abeid Amani Karume International Airport kwa ajili ya utaratibu mzima katika kurahisisha hii safari yetu ya hija. Miongoni mwao nategemea kwamba maafisa uhamiaji walikuwa wapo. Labda mimi nitoe kwa ufupi tu, kwa uchache, ni kwamba kwenye hizi safari zetu zinakuwa zinaratibiwa, na hasa hasa kama tunavyojua kwamba inapofika kipindi cha mahujaji, kwa hiyo kunakuwa na utaratibu maalum wa kuzingatia, kwa sababu hija kama tunavyojua kwamba inapewa nafasi kubwa sana. Kwenye hayo kuna vitu vya msingi wakati ambapo tunakwenda usafiri kwa upande wa International Airport pale uwanja wa ndege. Kwanza kabisa taratibu ziko vile vile kama kawaida kwa msafiri yoyote yule. Msafiri yoyote kuna taratibu zake, inategemea na safari yake. Kwa hujaji anatakiwa kwamba vitu vya msingi vya hujaji anatakiwa kwamba awe navyo. Kipi kimoja? Kimoja katika hapo kwamba ni passport. Passport yako mwenyewe unatakiwa kwamba uwe nayo na iwasilishe kwa afisa uhamiaji pale utapofika katika deski lake au katika kaunta yake mbele yake. Ya pili, uwe na tiketi yako ya safari. Uwe na tiketi yako, uwe nayo. Na chengine, kwenye passport yako uwe na visa. Uwe na visa yako. Kwa hivyo vitu vitatu ni vya msingi kwa hujaji. Hivyo ndivyo ambavyo vitatakiwa wakati unafika mbele ya afisa uhamiaji. Inategemea kama kwamba kutakuwa na utaratibu wa foleni kupangwa, hivyo ni vitu vya kawaida, lakini mtu anatakiwa aonekane yeye mwenyewe, hakuna kuwakilishwa. Kama tunavyojua kwamba kwenye msafara wanasema swali zamani kidogo kwa kutoa mfano, kwenye safari ya
والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.